Serikali inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa mawasiliano, na huko tutapokwenda mawasiliano yatafika sehemu nyingi sana, mtandao utafika maeneo mengi sana. Ni muhimu sana, na hili nakaa naongea na vijana, tutumie mitandao kwa ajili ya ustawi na maendeleo yetu. Fursa ni nyingi, unaweza kukajiajiri kupitia mtandao, unaweza ukasoma kupitia mtandao, unaweza ukaendesha biashara yako kupitia mtandao, na unaweza ukapata huduma nyingi kupitia mtandao. Nitoe rai kwa Watanzania, tutumie mitandao kwa njia sahihi. Tunapata shida sana sisi kama serikali, na hili tumeliona kwamba kuna watu wengine hawana uelewa. Sheria zipo. Wewe unabifu na jirani yako, unaenda kwenye ukurasa wa Instagram unaenda kumchamba, hilo kosa. Sijui mmenipata vizuri, hilo ni kosa kisheria. Unaenda unamkashifu mtu kwenye mtandao, hilo kosa kisheria, na sheria zipo. Na usifikiri hata kama ukitumia fake name hatuwezi kukujua, tutakujua tu. Dunia ya tehama, watu watakujua na tunaweza tukakufikia vile vile. Sasa niwaombe sana, sisi ndani ya serikali tunaendelea kuimarisha mifumo yetu, lakini tumesema tutoe elimu kwanza. Matumizi sahihi ni vizuri tupite kwenye mabanda yetu tujue haki na wajibu wako ni nini, ikiwa ni pamoja na kusajiliana laini za simu. Hilo ni kosa la kisheria. Hupaswi kumsajilia mtu namba ya simu. Maana nikisimama hapa tukihakiki namba zetu tutawafunga wengi. Kweli si kweli? Ni kosa kisheria kumsajilia mtu laini ya simu. Ni lazima uende ukasajili kwa jina lako na kitambulisho chako. Sasa nataka tutoe hii elimu ili sasa tutakapokuja kuanza kuweka mkazo mtuelewe. Na tumejikita sasa katika hii miezi ya kwanza tutoe elimu kabisa kwa umma, kwa sababu ili tuweze kudhibiti hili wimbi la utapeli na matumizi ya mtandao ni lazima tuimarishe mifumo yetu. Sasa tumesema tuwekeze katika elimu ili sasa tuweze kwenda vizuri.